Alright, Embakasi Mashariki katika maeneo ya Mradi na Nyayo Estate kulitokea mlipuko wa moto ambapo umesababishwa na mitungi ya gesi. Kumetokea maafa ambayo imeleta huzuni mwingi katika eneo hilo. Sasa ngoja nikuletee taarifa hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa karibu. Usiku wa kuamkia leo kulitokea mlipuko wa moto ambao ulisababishwa na mitungi ya gesi katika kampuni ya containers iliyopo karibu na Kabansora. Inaaminika kwamba kampuni hiyo ilikuwa ikijaza mitungi ya gesi moto ulipozuka. Kuna baadhi ya wachache waliopoteza maisha yao na wengi zaidi kujeruhiwa vibaya. Huku chanzo hasa cha moto kutobainika, wananchi walishauriwa kukwepa eneo hilo ili shughuli za uokoaji ziendelee, ikiwemo vyombo vya moto kupelekwa katika eneo hilo. Hata hivyo, wakazi wa mradi walilalamikia serikali kutowajibika, kwani magari ya uokoaji ama uokoaji yalikuja baada ya masaa 3 tangu mkasa huo kutokea. Walisema kwamba vyombo pamoja na watu wa kufanya uokoaji walichelewa kufika eneo hilo. Pia walipendekeza serikali kuchukua hatua ya kutenga makampuni kama haya mahali ambapo watu wanaishi. Ni mwisho wa taarifa hizi kwa sasa, ila usiende mbali, maana tunazidi kurudi na habari zingine kemkem namna tu zinavyochipuka. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Dondosha comment yako hapa, mimi nitakuwa nikipitia hizo comment kwa uzuri zaidi na tutazidi kusemezana.